Kwingineko, mtihani wa kitaifa wa mwaka huu ukitarajiwa mwezi Novemba, eneo la kaskazini mwa Kakamega katika mtihani wa mwezi Machi iliweza nakili idadi kubwa ya watahiniwa waliokalia mtihani hospitalini. Hii ni baada ya kujifungua. Anatuarifu zaidi Millicent Kubai.
Malava Traders Rural Sacco.
Kulingana na naibu kamishna wa eneo la Kakamega Kaskazini Florence Omieno, mtihani wa kitaifa wa mwaka huu mwezi Machi eneo hili lilinakili wanafunzi 16 waliokuwa wakifanya mtihani hospitalini na chini ya uangalizi baada ya kujifungua, mtahiniwa wa miaka 10 akiwa mwenye umri mdogo kujifungua wakati huo.
Na ilikuwa mambo ya kushangaza kwa sababu kwa ile uchungu, mtoto ni mdogo, umesimama na mtihani lazima afanye, mtoto ndiye amejifungua mapacha, utafanya namna gani? Mtoto wa miaka 12, na ukimuuliza atakuambia yule alinipa mimba si mtoto, ni mtu mzima na akili zake. Jamani, lazima tusaidiane, na sheria iko ya kulinda watoto. Kwa hivyo sisi tutatumia hiyo sheria kuhakikisha ya kwamba wale wanatenda uhalifu kama huo wanaenda pale wanastahili. Jamii imekosa saa hii mwelekeo.
Kauli iliyoungwa mkono na OCPD wa Kakamega Kaskazini Paul Nkanatha akisema sheria za kuwalinda watoto zitafuatwa vikamilifu.
Tulikuwa na watoto 16 kwa mahospitali wale walijifungua. So hiyo ni hatari tukiangalia hii eneo, hizo mimba wakati huo. Na mwenye ambaye amefanya tunaita defilement, ni kweli kisheria anastahili kushtakiwa. Na wenye wale wanasema wasasi waende waeleanwe, ndio hii mambo ikwishe kimkaa, ama watoe mbuzi, utafungwa nyinyi yote. Na kwa nini wale miaka 10 wanajifungua Malava? Hiyo ni hatia.
Akizungumza katika sherehe ya kuapishwa kwa chifu wa kata ya Shirugu John Luvonga, Bi Omieno amewataka wazazi kuwajibikia elimu ya wanao na kuhakikisha wanashirikiana katika maisha yao.
Saa hii tunaelekea kufanya mtihani, kuna wale wa grade 6, kuna wale wa class 8 na kuna form 4. Wewe jiulize kama mzazi, umechangia kipi ama lipi kwa ufanisi au masuala ya huyu mtoto anapoenda kufanya mtihani? Umeajibika vya kutosha? Ndiposa mtoto akirudi nyumbani uko na haki kumuuliza kwa nini, why didn't you perform? Kwa sababu uliajibika. Wazazi wameshindwa kujua watoto wao wanakaa namna gani. Hata mtoto anapotoka akienda shule, wewe hufuati kujua huyu mtoto amefika shule ama hapana. Mzazi hata hujui class teacher wa mtoto wako ni nani.
Umma ulitaka suala hili la wanaowapachika mimba watoto kuchukuliwa hatua.
Tutakuja kuwa nao vijana ambao hawatakuwa na kwao, hawatakuwa na mzazi, hawatakuwa na mahali pa kukaa. Tutafanya namna gani? Kwa hivyo ndio naomba ya kwamba sisi kama jamii tuangalie jamii zetu na tuweze kujaribu kuzuia maneno ya mimba kuendelea mbele kwa haraka.
Chifu mpya aliyeapishwa alipewa wosia huku akiahidi kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
Leadership inatoka kwa Mungu, na bila Mungu kazi haitaweza. To the new chief, all you need is wisdom and courage.
Tutaendelea kushirikiana, tutafanya kazi kwa upamoja na kwa upamoja tutashinda. Nina imani ya kwamba bila maombi hatungefika mahali ambapo tumefika. Tutaendelea kuita jina la Yesu na kila kitu itakuwa sawa sawa.
Millicent Kubai, wadi ya Shirugu Mugai, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.